Amen.
Wow, allow me again to thank God who made this day possible,
Naomba mnipe kibali tena kumshukuru Mungu kwa kutupa siku kama ya leo.
who has given us this day to meet again.
Ametupa siku tukutane tena.
And also like to thank God for his servants.
Na pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake.
You know, servants of God
Unajua watumishi wa Mungu
are a gift from God.
ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I want us to appreciate the servant, the gift from God
Sasa nataka tushukuru kwa ajili ya zawadi kutoka kwa Mungu.
that God has given to us in the person of Bishop Michael and Mama Bishop in the house.
Zawadi ambayo Mungu ametupa kwa njia ya Bishop Michael pamoja na Mama Bishop.
Hallelujah.
Hallelujah.
They are a gift in the body of Christ.
Hawa ni zawadi katika mwili wa Kristo.
They are a blessing in our lives.
Ni baraka kwenye maisha yetu.
Especially in my family, we love them so much.
Hasa hasa kwenye familia yangu tunawapenda sana.
It took me many years to find people like them.
Imenigharimu miaka mingi kupata watu kama hawa.
And I thank God that I finally found people like Bishop Michael and Mama Bishop in my life this time.
Na namshukuru Mungu kwamba nimepata mtu kama Bishop Michael na pamoja na Mama Bishop katika maisha haya kwa wakati kama huu.
Let's appreciate them.
Tuongeze makofi kwa ajili yao.
I did not come alone.
Sijaja peke yangu.
I came with my best half.
Nimekuja na nusu yangu ya iliyo bora.
The woman that gave me children for free.
Huyu ndiye aliyenipa watoto bure kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Appreciate Mama Bishop Mphosi in the house.
Naomba naye tumpigie makofi tukimshukuru Mama Bishop kuwepo hapa.
And I would like to appreciate my interpreter today.
Na pia naomba nimshukuru mkalimani wangu siku ya leo.
I've never found where a bishop is interpreting, but I'm privileged to have a bishop next to me interpreting for me.
Sijawahi pata mkalimani ambaye ni askofu. Ni jambo pia la baraka kuwa na bishop kukalimani.
So thank you very much.
Asante sana.
I met him on this altar,
Nilikutana naye katika madhabahu hii
and we continue on this altar.
na tunaendelea kuwa pamoja katika madhabahu hii.
Thank you, Bishop Frank.
Asante sana Bishop Frank.
When I saw him for the first time here,
Nilipomwona kwa mara yangu ya kwanza hapa,
I loved the way he loves Bishop and Mama Bishop, and I loved him too.
nilipenda jinsi walivyo na mahusiano mazuri ya upendo kati ya Bishop Michael na Mama Bishop, na mimi nikajikuta ninampenda tu.
Without any waste of time today,
Pasipo kupoteza muda leo,
I want us to go to the Word of God.
nataka tuende kwenye neno la Mungu.
Are we ready for the Word of God?
Tuko tayari kwa ajili ya neno la Mungu?
You can take your seats.
Naomba mketi.
How many people were here yesterday?
Wangapi walikuwepo hapa jana?
Were you blessed yesterday?
Ulibarikiwa jana?
Did God bless you yesterday through his servant?
Je, Mungu alikubariki jana kupitia mtumishi wake?
Hallelujah.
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 We'll get a reading from Genesis chapter 1,
Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza
verse 2 through 3.
mstari wa pili mpaka ule wa tatu.
It says, And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
And the Spirit of God moved upon the face of the waters.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
And God said, Let there be light.
Mungu akasema iwe nuru,
And there was light.
ikawa nuru.
Father, we thank you for the reading of your word today.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya usomaji wa neno lako leo.
Anoint my lips
Paka mafuta midomo yangu,
And anoint my mind,
na paka mafuta akili zangu,
anoint my mouth,
na paka mafuta mdomo wangu.
and sanctify every heart to receive your word.
Takasa kila moyo uweze kupokea neno lako
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Today, I want us to deal with the enemies of our greatness.
Leo nataka tushughulikie maadui wa ukuu wetu.
Every person that is born,
Kila mtu aliyezaliwa,
especially when you are born again,
hasa hasa kama umezaliwa mara ya pili,
you are born to be great.
umezaliwa ili uwe mkuu.
There is greatness in every person that is living.
Kuna ukuu ndani ya mtu yoyote anayeishi.
You are born to make it.
Umezaliwa ili ufanikiwe.
You were never born to add a number in your family,
Hujazaliwa kuongeza idadi kwenye familia yako.
but you were born to make a mark on this earth.
Umezaliwa ili uache alama duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You were never born to accompany your age mates,
Hujazaliwa tu ili uwasindikize wengine.
but you were born to make an impact.
Umezaliwa ili ulete mguso.
God wants to use you.
Mungu anataka akutumie.
There is something unique about yourself.
Kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unahitaji kukifanya.
There is something that God cannot do without you.
Kuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya pasipo wewe.
That greatness, God wants to see it revealed.
Mungu anataka aone ule ukuu ukijidhihirisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Everyone that is born
Kila mtu aliyezaliwa
is born under prophecy.
amezaliwa chini ya unabii.
When you read in Psalms 139,
Ukisoma Zaburi 139 mstari ule wa 16, maandiko yanasema,
verse 16, the Bible says, it says, you knew me before you put me into my mother's womb.
inasema ulinijua kabla hujaniweka tumboni mwa mama yangu,
And while my days were written in your book,
na siku zangu ziliandikwa katika kitabu chako
before any of my days were fulfilled.
kabla hata siku zangu hazijakamilika.
Hallelujah.
Haleluya.
That means the life of every Christian
Ina maana maisha ya kila Mkristo yameandikwa kwenye kitabu.
is in a book. In that book that God has about your life,
Katika kitabu kile ambacho Mungu anacho kwa ajili ya maisha yako, kiliandikwa
it was written that you will be born on this day.
kwamba utazaliwa tarehe hii,
You will be born in this country.
utazaliwa katika nchi hii,
You will be born in this family.
utazaliwa kwenye familia hii,
You will go from this place to this place,
utaenda sehemu hizi na hizi,
so that heaven can do something that was, something that they want to do here on earth through you.
ili mbingu zifanye kile ambacho zinataka kufanya hapa duniani kupitia wewe.
So you are a child of prophecy.
Wewe ni mtoto wa kinabii.
I say you are a child of prophecy.
Nasema wewe ni mtoto wa kinabii
And you are here to fulfill that which God wants to achieve through you.
na uko hapa kutimiza kile ambacho Mungu anataka akifanikishe kupitia wewe.
So the devil is not after your money.
Kwa hiyo shetani hafuatilii sana hela zako,
He is after your greatness.
anafuatilia ukuu wako.
The devil is afraid of what you are supposed to be according to the word of God.
Shetani anaogopa kile ambacho unapaswa kuwa kulingana na neno la Mungu.
But I'm here to decree and to declare
Niko hapa kutangaza na kutangaza
that you will become everything that God wants you to be.
kwamba utafanyika kila kitu ambacho Mungu anataka uwe.
There is no witchcraft that will stop you.
Hakuna uchawi utakao kuzuia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I said there is no one who will stop you.
Nasema hakuna mtu atakaye kuzuia wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody here, you are, God has prepared a place for you in America.
Kuna mtu hapa, Mungu amekuandalia mahali kwako kule Marekani.
Somebody here, you will own a house in Australia.
Kuna mtu yuko hapa, utamiliki nyumba kule Australia.
There is a house for you in UK.
Kuna nyumba yako kule Uingereza.
Because God wants to do something in UK through you.
Kwa sababu Mungu anataka afanye kitu kule Uingereza kupitia wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So the devil is afraid of your moves.
Kwa hiyo shetani anaogopa sana muondoko wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want us to look into something
Sasa nataka tukiangalie kitu
that attacks the destiny of people.
kinachoshambulia hatima ya watu.
Where we have read, the Bible says, the Spirit of God, the earth was without form,
Tuliposoma maandiko yanasema kwamba nchi ilikuwa ukiwa
and the darkness
na giza
was upon the face of the deep.
ilikuwa juu ya vilindi vya maji.
I want us to look into this darkness.
Nataka tuliangalie hili giza.
Somebody say darkness.
Mtu yote aseme giza.
Say darkness.
Sema giza.
So darkness is a problem.
Kwa hiyo giza ni tatizo.
The first thing that God had to deal with,
Kitu cha kwanza ambacho Mungu alibidi ashughulike nacho,
had to deal with darkness.
ilibidi ashughulikie giza.
Had to deal with darkness.
Ilibidi ashughulike na giza.
Darkness is the same like glory.
Giza inafanana na utukufu.
Darkness is the glory of the devil in the kingdom of darkness, in the kingdom of Satan.
Giza ni utukufu wa shetani katika ufalme wa shetani.
In the kingdom of God, we have the glory of God.
Katika ufalme wa Mungu tuna utukufu wa Mungu.
In the kingdom of the devil, we have darkness.
Katika ufalme wa shetani tuna giza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Satan, whenever he attacks people,
Kwa hiyo shetani mara tu anaposhambulia watu,
let me say, when they cast him out from heaven,
maandiko yanasema walipomtupa mbinguni
he moved from light
aliondoka kwenye nuru
and he took with himself darkness.
akabeba giza.
Hallelujah.
Haleluya.
And he's using darkness
Na sasa anaitumia giza
to frustrate the destinies of people.
kuchanganya hatima za watu.
That is why the Bible says in Isaiah chapter 60 verse 1,
Ndio maana maandiko yanasema katika Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza,
God says, arise,
maandiko yanasema inuka, angaza, maana nuru yako imekujilia
shine, for the light has come, and the glory of God is risen upon you.
na utukufu wa Mungu umekuzukia.
Arise, shine, for the light has come.
Inuka, angaza, maana nuru imekuja.
When light comes, people who did not see you will see you.
Nuru ikija, watu ambao walikuwa hawakuoni wanaanza kukuona.
When light comes, your mind begins to think clear.
Nuru ikija, akili zako zinaanza kufanya kazi vizuri.
When light comes, you begin to see things that others cannot see.
Nuru ikija, unaanza kuona vitu ambavyo wengine hawavioni.
When light comes, when light shines upon you,
Nuru ikija, nuru ikikuangazia,
the people who employ people begin to see you.
watu waliokuajiri na wenyewe wanaanza kukuona vizuri.
When light comes upon a young girl,
Nuru ikimjia msichana, ataolewa tu.
he will be married. Hallelujah.
Haleluya.
When light comes, you see your business.
Nuru ikija, utaiona biashara yako.
When light comes, you know where to go.
Nuru ikija, utajua uende wapi.
When light comes,
Nuru ikija,
I say when light comes, you know right people.
nasema nuru ikija, utawajua watu sahihi.
But when darkness comes, you don't know your way.
Lakini giza likija, hujui unaenda wapi.
But today you will see your way.
Lakini leo utaiona njia yako.
I say from today you will see your way.
Nasema kuanzia leo utaiona njia yako.
When darkness covers you,
Giza likikufunika,
even when you are educated,
hata kama umesoma,
employers cannot see you.
wale waajiri hawawezi kukuona.
When darkness covers your life,
Giza likifunika maisha yako, hata kama wewe ni mrembo, watu hawawezi kukuona.
even when you are beautiful, people cannot see you. When darkness covers you, even when you work hard, people cannot see you.
Giza likikufunika, hata kama unafanya kazi kwa bidii, watu hawawezi kukuona.
But today, your light has come.
Lakini leo nuru yako imekuja, utaangaza
You are going to shine in your family. In your family, you are going to shine.
katika familia yako, utaangaza, watoto wako wataangaza,
Your children will shine. Your family members will shine.
Washirika wako wa familia wataangaza,
Your businesses will shine.
Biashara zako zitaangaza, huduma yako itaangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Your ministries will shine. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I say when light comes,
Nasema nuru ikija utaonekana.
you shall be seen. When light comes, you shall be known.
Nuru ikija utajulikana.
When light shines, you are going to be loved.
Nuru ikija utapendwa.
When light shines, you will be favored.
Nuru ikiangaza utapendelewa.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
You are talented to be, you are not talented to be covered.
Wewe hauna karama ya kufunikwa.
You are beautiful to be married.
Wewe ni mzuri ili uolewe.
You are not smart to be poor.
Wewe hauna akili ili uendelee kuwa maskini.
Today, what must come to you must come to you now.
Leo kinachopaswa kuja kwako lazima kije kwako leo.
What must be given to you must be given to you now.
Unachotakiwa kupewa lazima upewe leo.
What must favor you must favor you now.
Upendeleo unaohitajika unatakiwa upatikane leo.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
You are going to shine in Dar es Salaam.
Utaangaza hapa Dar es Salaam.
When you go to Arusha, you will shine.
Ukienda Arusha utaangaza.
When you go to Zanzibar, you will shine.
Ukienda Zanzibar utaangaza.
When you go to South Africa, you will shine.
Ukienda Afrika Kusini utaangaza.
I came to announce shining upon your life.
Nimekuja kutangaza mwangaza kwenye maisha yako.
You will shine in your finances.
Utaangaza kwenye hali ya uchumi.
You will shine in your marriage.
Utaangaza kwenye ndoa yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Why does the devil use darkness?
Kwa nini shetani anatumia giza?
It was in darkness
Ilikuwa ni gizani.
that two mothers
Wamama wawili ambao walikuwa na watoto,
who had children, another woman slept over her child,
mmoja akamlalia mtoto wake
and another woman took somebody's child.
na mwingine akahamisha aliye hai akaenda kukaa naye.
It is in darkness
Ni gizani tu hayo yanaweza kufanyika.
where they steal what is yours.
Unapoibiwa kilicho chako,
Witchcraft is active in darkness.
hata uchawi unafanya kazi vizuri gizani.
Many diseases are put in the body of people in darkness.
Magonjwa mengi wanapewa watu gizani.
I heard of a story
Nilisikia habari juu ya mwanamke aliyekuwa anaishi kule Uingereza.
of a woman who was staying in UK. While she was in UK,
Akiwa kule Uingereza alikuwa anaota ndoto.
she was dreaming. She was given food in the dream.
Amepewa chakula kwenye ndoto.
When she woke up, she could not walk.
Alipoamka hakuweza kutembea tena.
She went to the doctor.
Akaenda kwa daktari.
The doctor said, you have been poisoned.
Daktari akamwambia umekula sumu.
She remembered that somebody came from home,
Akakumbuka kuna mtu alikuja kutoka nyumbani,
from Africa, and came and gave me food in the dream.
yani mtu kutoka Afrika amekuja kunipa chakula kwenye ndoto.
He said, the doctor,
Akasema daktari,
I only ate in the dream.
nimekula tu kwenye ndoto.
The doctor said, that does not make sense.
Daktari akasema chakula cha kwenye ndoto hakiwezi kukudhuru.
But the doctor did not know that it is in darkness that the people are killed.
Lakini daktari hakujua kwamba ni gizani kwamba watu wanauawa.
Other people cannot wake up because they are killed in darkness.
Wengine wanashindwa hata kuamka maana wameuawa gizani.
But today, light is coming on you.
Lakini leo nuru inakuja kwako.
I say light is coming on you.
Nasema nuru inakuja kwako.
Darkness is the enemy of the glory of God.
Giza ni adui wa utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I've heard of a story of a woman who had a neighbor.
Nimesikia habari juu ya mwanamke ambaye alikuwa na jirani.
The neighbor said to her,
Jirani akamwambia,
"Madam,
akasema, ndugu yangu,
I'm going to take your glory in one day."
siku moja nitachukua utukufu wako.
The woman said to the neighbor,
Mwanamke akasema kwa jirani yake,
I'm going to take your glory in one day. I'm going to take your glory in one day.
akamwambia, nitachukua utukufu wako siku moja.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And that happened in the dream too.
Na hilo mazungumzo hayo yalikuwa yanafanyika kwenye ndoto.
This other woman came, in the dream and said to this woman, I will take your glory in one day.
Yule mwanamke akaja kwenye ndoto akasema kwa mwanamke huyu, nitachukua utukufu wako kwa siku moja.
After a week, this woman had 6 children.
Baada ya wiki moja, huyu mwanamke alikuwa na watoto 6.
She received a call.
Akapokea simu
that the children were involved in a car accident
kwamba watoto wamegongwa na gari,
and all of her 6 children died.
wote watoto 6 wamefariki.
While they were about to bury their children,
Wakiwa karibu kuwazika wale watoto, yule mwanamke alikumbuka
the woman remembered. She said, in one night,
kwamba kwa usiku mmoja nilipata ndoto ya huyu jirani yangu, aliniambia nitachukua utukufu wako kwa siku moja tu.
I had a dream of this neighbor saying to me, I will take your glory in one night. I mean, in one day. She cried.
Alilia.
But I'm here to tell you, no one will take your glory.
Niko hapa kukuambia hakuna atakayechukua utukufu wako.
No devil will take your glory.
Hakuna shetani wa kuchukua utukufu wako.
No witch, no wizard will take your glory.
Hakuna mchawi wala mshirikina atakayechukua utukufu wako.
In the name of Jesus, you are in BCIC,
Katika jina la Yesu. Wewe uko hapa BCIC,
where the glory of God is upon you,
mahali ambapo utukufu wa Mungu uko juu yako, mahali ambapo nuru ya Mungu inakuangazia.
where the light of God will shine upon you. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Bwana Yesu.
I say, in the name of Jesus, I decree light over your marriage.
Katika jina la Yesu. Natangaza nuru juu ya ndoa yako.
I decree light over your finance.
Natangaza nuru juu ya uchumi wako.
I decree light upon your career.
Natangaza nuru juu ya taaluma yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I say, in the name of Jesus.
Nasema katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I say, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I say, in the name of Jesus.
Nasema katika jina la Yesu.
I speak light over you.
Natangaza nuru juu yako.
Receive light.
Pokea nuru.
Receive light.
Pokea nuru.
Receive light in your body.
Pokea nuru katika mwili wako.
Receive light.
Pokea nuru.
Receive light in your prayer life.
Pokea nuru katika maisha yako ya maombi.
Receive life.
Pokea nuru.
I say, receive life.
Nasema pokea nuru.
Receive light in the name of Jesus.
Pokea nuru katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody give God another hand of praise.
Kuna mtu yuko hapa, mpe Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today I want us also to look into something
Nataka tena jioni ya leo tuangalie kitu
under what I call dealing with evil lines. Evil lines. Evil line.
na kitu ambacho nasema kushughulikia mstari wa uovu.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we read in 1 Kings chapter 2, verse 36 through 37,
Tukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 37,
the Bible says King Solomon called Shimei
Biblia inasema Mfalme Sulemani alimuita Shimei, akamwambia Shimei,
and he said, Shimei, build a house in Jerusalem
jenga nyumba hapa Yerusalemu
and dwell there.
na ukae hapo,
Never leave that place.
usiondoke hapo.
The day you leave that house,
Siku utakayoiacha hiyo nyumba
that's the day you will die.
ndio siku utakayokufa.
The Bible says in verse 30, in verse 39,
Maandiko yanasema mstari wa 39 kwamba ikatokea
that it came to pass that the servants of Shimei ran away to Achish.
kwamba watumishi wa Shimei wakakimbilia Akishi,
And it was told of Shimei
na akaambiwa Shimei
that his servants have run away.
kwamba watumishi wake wamekimbia.
Shimei did not, forgot
Shimei hakusahau
that Solomon had to put a line
kwamba Sulemani alimwekea mstari kwamba huu mstari usivuke.
that you must not cross. Hallelujah.
Haleluya.
So he forgot.
Alisahau Shimei, akavuka ule mstari.
He went and he crossed the line. When he came back, it was told to Solomon
Aliporudi akaambiwa na Sulemani.
that Shimei had crossed the line
Sulemani akaambiwa kwamba Shimei amevuka ule mstari ule uliokuwa umemwekea.
that you have put before him. And the Bible says Shimei was killed.
Na Biblia anasema Shimei aliuawa.
Now, I want us to look into something that I've seen affecting lives of people.
Sasa nataka tuangalie kitu ambacho nimekiona kinaathiri maisha ya watu wengi.
I call it an evil line.
Nasema mstari wa uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people who are operating under what I call evil lines.
Kuna watu na ambao wanaishi chini ya mstari ambao unasema mstari wa uovu.
When you are under evil lines,
Unapokuwa chini ya mstari wa uovu,
they allow you to do other things.
wanakuruhusu ufanye mambo mengine, hawana shida.
No problem. You can go to school.
Unaweza ukaenda shule,
But when you go to a line that they have drawn against you, some people are not allowed to cross the line to be married.
lakini ukifika kwenye mstari ambao wamesema hapa, kwa baadhi ya watu hawaruhusiwi kuvuka mstari wa kuolewa.
They allow you to do anything.
Wanakuruhusu ufanye chochote,
They allow you to do anything.
wanakuruhusu ufanye chochote,
But they have drawn a line
lakini wamechora mstari
against your life.
kinyume na maisha yako.
Have you noticed?
Je, umewahi kuona kuna baadhi ya watu
There are some people, if your family has an evil line drawn against it,
kama kwenye familia yako, kama kuna mstari wa uovu umechorwa kwenye familia, kwamba familia hii
that in this family, no one must be married.
hakuna wa kuolewa,
When you cross that line,
ukivuka ule mstari
you will experience demonic attacks.
utashambuliwa na mapepo sana,
You will experience serious attacks.
utapata mashambulizi mazito.
And you ask yourself, why?
Unajiuliza kwa nini?
No, you have crossed the line that no one in your family must cross.
Ni kwa sababu umevuka mstari ambao hakuna mtu anayeruhusiwa kwenye familia yenu kuvuka.
From today, you are going to cross it by force.
Kuanzia leo utavuka kwa lazima
And nothing will happen to you.
na hakuna kitakachokutokea.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
There are some people, they have an age limit.
Kuna baadhi ya watu kuna umri wa mwisho kuishi.
When the family gets to 40,
Yaani ukishafikisha miaka 40,
some families from that year,
baadhi ya watu kwenye familia zao wakifika umri huo lazima wafe.
they die. Some have a line.
Baadhi wana mstari unaosema ukiolewa
They are saying, if you be married, your husband must beat you
lazima mme wako awe anakupiga makofi,
and you must come back home.
lazima utawachika tu.
It is a line.
Ni mstari uliochorwa.
If you check your sisters,
Ukiangalia dada zako
those that were moved ahead of you,
ambao walikutangulia,
you will realize that their husbands are like from the same mother.
yaani utaona kabila kama vile waume zao wote wamezaliwa na mama mmoja.
The sisters are suffering the same torture.
Wadada hao wanateseka mateso yanayofanana.
Why?
Kwa nini?
Because they have crossed an evil line.
Wamevuka mstari wa uovu.
Today, I don't know which evil line did they draw before you.
Mimi sijui ni mstari gani wa uovu uliochorewa wewe,
But we came to pass judgment over that evil line.
lakini tumekuja kutoa hukumu juu ya mstari wa uovu.
You are going to cross it by force.
Utauvuka kwa lazima.
I say you are going to cross it by force.
Utauvuka huo mstari kwa lazima.
We are going to cancel it by the blood of Jesus.
Utauvuka kwa damu ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I say you are going to cross that line.
Nasema utauvuka huo mstari.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some families that are not allowed to receive more than half a million.
Kuna familia zingine hawaruhusiwi kupokea zaidi ya 500,000.
Lines have determined how much you must get.
Yaani mstari umechorwa kwamba kiasi cha hela wewe mwisho ni 500,000 tu.
Just to buy a car in that family
Ili ununue gari kwenye hiyo familia, hiyo inakuwa muujiza wa ajabu.
becomes a miracle. If you buy a car, they will wonder, even your own people will say, how did you make it?
Ukinunua gari, hata watu wako wenyewe watasema umefanikiwaje?
Because there is a line.
Kwa sababu kuna mstari.
But you will drive a car.
Lakini wewe utaendesha gari, utanunua nyumba yako mwenyewe.
You will buy your own house. I say you will get your visa to go to America.
Nasema utapata visa ya kwenda Marekani,
You will get your customers coming from China.
utapata wateja kutoka China.
Today, any evil line
Leo kila mstari wa uovu wa giza leo utafutwa.
of darkness today is going to be erased. Hallelujah.
Haleluya.
The problem with these evil lines,
Shida ya mistari hii ya uovu,
you don't see them.
hii mistari haionekani.
Whenever you go, you don't know that it has been drawn.
Kokote unakokwenda hujui kwamba kuna mstari uliochorwa.
It is only when you cross it
Ni pale utakapovuka tu
that you will hear a slap from the enemy.
ndio utaona viboko vya adui. Sasa kaka mmoja
One brother told me something.
aliniambia kitu
He said one day he was coming from work.
kwamba siku moja alikuwa anatoka kazini,
He came to his village.
akaja kwenye kijiji chao.
He was passing under a tree.
Alikuwa anapita chini ya mti.
While he was passing under a tree,
Alipokuwa anapita chini ya mti,
he heard somebody gave him a hot clap. Pa!
akashangaa mtu amemzaba kibao cha nguvu.
When he looked, he did not see any person.
Alipotazama huku hamuoni aliyemzaba.
He said, in the name of Jesus.
Akasema kwa jina la Yesu.
He heard the sounds of people running.
Akasikia kishindo cha watu wakitimua mbio.
He did not know that he was passing through a tree where witches were holding their meetings.
Yeye hakujua kwamba amekatiza chini ya mti ambako wachawi wamefanya kikao.
Can you imagine you being beaten by something that you don't see?
Hebu fikiria kuzabwa kibao na kitu ambacho hukioni.
From today, there is nothing that you won't see.
Lakini kuanzia leo hakuna ambacho hutakiona.
I came to decree and to declare.
Nimekuja kutangaza,
You will see everything around your life.
utaona kila kitu kinachokuzunguka kwenye maisha yako.
You will see people who are pretending to be your friends.
Utawaona watu wanaojifanya ni marafiki zako.
You will see your real enemies.
Utawaona maadui wako haswa haswa.
Because the light has shined.
Maana nuru imeangaza.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
No more limitation from today.
Hakuna kuwekewa mipaka kuanzia leo.
No one will take your job in the night.
Hakuna atakaye kunyang'anya kazi yako kwa usiku mmoja.
No one will plant accident in your family.
Hakuna atakayepanga ajali ya familia yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
You will know everything.
Utajua kila kitu.
God will reveal it to you
Mungu atakufunulia wewe,
because light is shining on you.
maana nuru inakuangazia sasa.
Hallelujah.
Haleluya!
Let's go to Isaiah chapter 60
Hebu tuangalie Isaya 60.
and see what happens when light shines upon you.
Tuone nini kinatokea nuru ikikuangazia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I say you are going to shine.
Nimesema utaangaza.
You are going to shine.
Utaangaza.
Somebody here, you are going to shine.
Kila mtu aseme nitaangaza.
The glory of God is coming on you.
Utukufu wa Mungu unakuja juu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's see verse 1.
Tuangalie mstari wa kwanza Isaya 60.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, arise, Jerusalem.
Ondoka Yerusalemu.
Oh, my translation is not the right one. Hallelujah.
Amen.
Arise, shine,
Ondoka uangaze,
for the light has come.
kwa kuwa nuru yako imekuja
The glory of the Lord is risen upon thee.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
For behold, the darkness shall cover the earth.
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Darkness will cover the earth,
giza litaifunika dunia,
and gross darkness the people.
na giza kuu litazifunika kabila za watu.
But the Lord shall rise upon thee,
Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
and his glory shall be seen upon thee. Verse 3 says, and the Gentiles shall come to your light.
Mstari wa 3 unasema, na mataifa watajilia nuru yako, na mataifa wataijilia nuru yako.
The Gentiles shall come to your light. From today, when you will do your business, customers will see you.
Kuanzia leo unapofanya biashara yako, wateja watakuona, watakuja kwenye biashara yako.
They will come to your business. I said they will come to your light.
Nasema watakuja kwenye nuru yako,
They will buy your items.
watanunua bidhaa zako.
People that are not born again, they will come and give you money.
Watu ambao hawajazaliwa mara ya pili watakuja kukupa pesa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And government officials shall come to you.
Hata watu wa serikali watakuja kwako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Verse 4 says, lift up your eyes round about
Mstari wa 4 unasema, inua macho yako utazame pande zote,
and see. All they gather themselves together.
wote wanakusanyana
They come to you.
wanakujia wewe.
Thy sons shall come from far,
Wana wako watakuja kutoka mbali,
and thy daughters shall be nursed at thy side.
na binti zako watabebwa nyongani.
Then thou shalt see and flow together.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru.
When light comes on you,
Nuru ikija kwako,
what you are looking for will come to you.
unachokitafuta kitakutafuta wewe.
Oh, I wish I could have some people here that can understand what I'm saying.
Sijui kama nina watu wanaoelewa ninachokisema.
I say, when light shines on you,
Nasema nuru ikikuangazia,
things will look for you.
vitu vitakutafuta wewe.
You know, in 1999,
Mwaka 1999
I was 1 year old in the Lord.
nilikuwa na mwaka mmoja katika wokovu.
And my pastor was not married.
Mchungaji wangu alikuwa hajaoa.
So what I did, I prayed.
Kwa hiyo nilichofanya, niliomba, nikaenda nikafunga na kuomba.
Went on praying, fasting. I said, Lord, help me.
Nikasema, Bwana nisaidie,
I want to help this your servant.
nataka nimsaidie huyu mtumishi wako.
Because by then we did not, the church was, we were only 15.
Unajua pale kanisa ilikuwa watu wachache, tulikuwa watu 15 tu.
But he was highly anointed.
Lakini alikuwa na upako sana yule mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
So I realized that people, even though he was anointed,
Nilitambua kwamba hata kama ana upako sana,
he was failing to pay dowry.
lakini alikuwa anashindwa kutoa mahali ili aoe.
I went on prayer and I prayed on Isaiah chapter 60.
Nikaenda kwenye maombi, nikaomba, nikatumia umstari Isaya 60.
I said, Lord, let your light shine on me.
Nikasema, Bwana nuru yako iniangazie.
After a month,
Baada ya mwezi mmoja,
a man called from Belgium,
kuna mtu alipiga simu kule Ubelgiji,
called to our faculty, the faculty secretary,
akampigia simu katibu mkutasi wa taasisi yetu,
and he said, is this University of the North?
akasema, je, hiki ni chuo kikuu cha kaskazini?
The secretary of the dean
Yule katibu mkutasi wa taasisi akasema ndio.
said, yes. He said, can you get me somebody?
Je, unaweza ukanipatia mtu?
I want to buy bananas and oranges from places where they are not using the manure or fertilizers.
Nataka ninunue ndizi kwa wingi maeneo ambayo wanalima ndizi bila kutumia mbolea.
And the secretary,
Na yule katibu mkutasi
called my office.
akapiga simu kwangu, asema kuna mtu kule Ubelgiji
Said there is somebody from Belgium who is asking me want some things.
anataka vitu fulani.
I picked the phone.
Nikachukua ile simu nikasema ndio bwana.
I said, hello, sir. The man said, I'm so and so.
Yule akajitambulisha, mimi ni fulani,
I want you to check for me.
naomba unitafutie,
I want these fruits.
nataka matunda haya,
In Europe, they are not found now.
kule Ulaya hayapatikani sasa,
If I get them, I will sell them in a high price.
ukiniletea hayo matunda nitayauza kwa bei mbaya.
Go and check in your area
Nenda katafute kwenye maeneo yako,
and tell me how much your area can provide.
niambie matunda haya yanaweza kupatikana kwa kiasi gani hapo kwenu.
The man said, I'm willing to give you money.
Yule ndugu akasema niko tayari kukutumia pesa.
I said, I can do the job.
Nikamwambia naiweza hiyo kazi.
He said, write for me the proposal.
Akasema niandikie mapendekezo yako.
I wrote the proposal.
Nikamwandikia mapendekezo.
The man gave me 40,000, South African rands.
Yule ndugu akanipa ile 40,000 za Afrika Kusini randi.
In that time, 40,000 was a lot of money.
Kwa wakati ule hizo pesa zilikuwa ni pesa nyingi sana.
I got the money.
Nikazikamata zile pesa, nikazihamisha zile pesa, nikampigia simu mchungaji wangu,
He transferred the money. I called my pastor. I said, can we go to the first lady's house?
nikasema twende kwa yule mchumba wako.
When we went there, I was the negotiator.
Tulipofika pale, mimi ndio nilikuwa mshenga sasa.
I said, my pastor says he loves your daughter.
Nikasema mchungaji wangu anasema anampenda sana mtoto wenu.
How much is the dowry?
Hivi mahali ni kiasi gani?
They said 7,000.
Wakasema 7,000 tu.
I said, no problem.
Nikasema hakuna tatizo, mchungaji wangu atalipa.
My pastor will pay it. We are coming next week.
Wiki ijayo tunakuja kuoa.
I had 40,000 in me.
Kumbuka nina 40,000 hapa mfukoni hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I said, Pastor, here is the tithe.
Nikasema mchungaji, hii Zaka hii hapa.
I gave him 4,000.
Nikampa ile 4,000.
I said, I'm paying your dowry.
Sasa nalipa tena mahari yako 7,000 waliosema kule, hii hapa.
Here is 7,000. I gave him that.
Nikayo nikampa.
I said, Pastor, go.
Nikasema mchungaji nenda.
He went there, gave to his relative.
Akaenda mchungaji. Akawapa ndugu zake.
They sent, he sent them again.
Akawatuma tena.
I joined them. And we paid 7,000.
Nikaungana nao. Tukalipa zile 7,000.
And we took our pastor's wife.
Tukachukua yule mrembo wa mchungaji.
That's how God, how the light of God came on me.
Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Jinsi nuru ya Mungu ilinizukia mimi, mtu kule Ubelgiji ilibidi anione mimi.
Somebody in Belgium had to see me. The same God who blessed me
Mungu yule yule aliyenibariki mimi atakubariki na wewe.
is going to bless you. Your blessing are coming from another country.
Baraka zako zinatoka nje ya nchi.
You will get your job in another country.
Utapata kazi nchi nyingine.
Somebody will make you a business partner here in Tanzania.
Kuna mtu atakufanya wewe mshirika wake wa kibiashara ukiwa hapa hapa Tanzania.
You will be a shareholder without putting money down.
Utakuwa na wewe ni mdau kwenye biashara yake bila kuweka mtaji wowote.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody give God another hand of praise.
Hebu mtu ampe Yesu makofi ya shukurani.
When light come on you,
Nuru ikikuzukia,
life become easy.
maisha yanakuwa marahisi.
Hallelujah.
Haleluya!
Let's take up to our feet.
Hebu simama kwa miguu yako.
Blessed be his holy name.
Libarikiwe jina lake.
Blessed be his holy name.
Libarikiwe jina lake.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Today, I want to pray with people
Leo nataka niombe na watu wanaosema Bishop,
who are saying, Bishop, every time I want to make this step of faith,
kila wakati ninapotaka kuchukua hatua ya imani
I'm experiencing terrible attacks.
napata mashambulizi makali.
I want to go beyond this level.
Nataka nivuke niende kiwango cha juu.
There is something powerful, before I do something, there's something that comes to disturb me.
Kuna kitu kinakuja kunikwamisha, kinakuja kunihangaisha.
If you are that person, I want to pray with you today.
Kama wewe ni mtu wa namna hiyo, mimi nataka niombe na wewe.
That limitation must be broken.
Huo mpaka lazima uvunjike.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
One young girl came to our church.
Kuna msichana mmoja alikuja kanisani kwetu.
She said, Bishop, I'm a university graduate
Akasema mimi nimehitimu chuo kikuu
and I'm not working.
lakini sina kazi.
I said, what is the problem?
Nikasema tatizo ni nini?
She said, every time
Akasema kila wakati,
the day before I submit my CV,
yani kabla sijapeleka wasifu wangu mahali panapohitajika, kwenye ndoto
in the dream, I will see myself in my village.
najiona niko kijijini kwetu.
She said she will see herself in the village.
Anajiona nimerudishwa kijijini.
She will be walking barefooted on a stony ground.
Anatembea bila viatu kwenye maeneo ambayo hajavaa viatu.
She would have, she says, she will be dressed in rags.
Anasema
The dress will be.
anakuwa amevaa nguo zenye zilizochakaa.
And she knows that every time she sees, she dreams like that before she submits a CV,
Na anajua, anasema kila nikiota ndoto namna hiyo, najua kabisa kama nilikuwa napeleka wasifu wangu mahali hawataniita.
they will not call me. I said, come.
Nikasema njoo.
I said, they have thrown it. There is a line that they said you must not cross.
Nikasema wewe kuna mstari umewekewa kwamba ambao hautakiwi kuvuka.
We prayed in the name of Jesus.
Tukaomba katika jina la Yesu.
After 3 weeks,
Baada ya majuma matatu akanipigia simu
she called me. She said, I saw another post.
kwamba nimeona tangazo.
I said, apply.
Nikamwambia tuma barua.
She applied.
Akatuma.
She did not see herself in the village.
Hakujiona yuko kijijini.
As I speak now, she's a manager in the Department of Justice.
Ninavyoongea sasa yeye ni manager katika idara ya haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
No more limitation from today.
Hakuna mipaka tena kuanzia leo.
You shall not be limited from today.
Hutawekewa mipaka kuanzia leo.
What limited your parents cannot stop you.
Kilichowakwamisha wazazi wako hakipaswi kukukwamisha wewe.
Kwa jina la Yesu.
What stopped your mother cannot stop you.
Kilichomzuia mama yako hakipaswi kukuzuia wewe.
I said, what stopped your father cannot stop you.
Kilichomzuia baba yako hakipaswi kukuzuia wewe.
You are from above.
Wewe unatoka juu.
You are above all.
Uko juu ya yote.
No devil can stop you.
Hakuna shetani wa kukuzuia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
There is a person here.
Kuna mtu yuko hapa.
In your dream, you saw yourself bleeding.
Katika ndoto zako umejiona damu zinatoka, unavuja damu.
You saw blood coming from you.
Uliona damu inatoka.
That in the dream you dreamt that you saw blood.
Katika ndoto ulizoota leo uliona damu.
I want you to come here now.
Nataka uje hapa sasa.
I'm talking about somebody in the dream.
Namzungumzia mtu ambaye uliona damu kwenye ndoto.
Blood. You saw blood in your dream. Please come. This side.
Naomba uje hapa madhabahuni.
Shukalarakada.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Damu ya
Jina la Yesu.
In the name of Jesus. The devil is a liar.
Yesu,
Shetani ni mwongo.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
From today, God has set you apart.
Kuanzia leo Mungu amekutenga.
There shall be no attack.
Hautashambuliwa.
That attack shall stop today.
Shambulio hilo linasimamishwa leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
ya kabisa, damu ya Yesu,
Raise up your hands towards them.
Inua mikono yako kuelekea kwa huyu dada. Elekeza mikono yako kuelekeza kwake.
Hey!
Yes.
Today is your day of your deliverance.
damu
Siku ya leo ni siku yako ya kufunguliwa.
Today is your day that God has set you free.
Hii ndiyo siku ambayo Mungu anakuweka huru.
Today is your day of promotion.
Hii ndiyo siku yako ya kuinuliwa.
Today your things will work.
Leo, siku ya leo utapata baraka yako.
Can I get ushers, please? Ushers.
Mashemasi na waomba.
Do you have ushers here?
Je, tuna mashemasi hapa?
kusafisha kabisa,
Female ushers?
Wahudumu wa kike wapo hapa?
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
That death shall not come.
Kifo hicho hakitakuja.
That which the enemy wants to do to you shall not happen.
Yule adui anataka kufanyia hivyo hatafanikiwa.
I stand in the presence of God
Nasimama katika uwepo wa Mungu
who brought your situation to me,
aliyeleta hali yako kwangu,
because we are in the house of a man of God
maana tuko katika nyumba ya mtumishi wa Bwana,
where God is delivering his people.
mahali ambapo Mungu anawafungua watu wake.
It is the spirit of death.
Hiyo ni roho ya kifo.
The enemy wanted to attack and kill.
Shetani anataka shambulie na auwe.
But I'm here to decree and to declare to you that every plan of the enemy has failed.
Niko hapa kutangaza kwako, mpango wote wa shetani umefeli.
You shall live.
Utaishi, hautakufa.
You shall not die. There is no one in your family who will die because of that attack.
Hakuna atakayekufa kwenye familia yako kwa ajili ya shambulio hilo, katika jina la Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu, natangaza uhuru wako.
In the name of Jesus, by the power of the Holy Ghost, I declare you free. I command every blood to dry up.
Naamuru kila damu ikauke.
I cancel every arrow of the enemy.
Nafuta kila mshale wa adui.
I command it to backfire by fire and by force.
Natangaza urudi nyuma, urudi nyuma kwa lazima.
I declare you free in the mighty name of Jesus.
Natangaza uwe huru katika jina la Yesu Kristo.
I declare you free in the name of Jesus.
Natangaza uwe huru katika jina la Yesu.
I break every form of attack.
Navunja kila aina ya shambulizi,
We cancel every form of attack
kila aina ya shambulizi katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. By the word of God, I abort and I cancel
Kwa neema ya Mungu Na ang'oa na kufuta katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. I declare you free from the top of your head to the sole of your feet.
Natangaza uhuru wako tangia utosini mpaka kwenye unyayo.
You are free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu.
Oh, somebody give God another hand of praise.
Hebu tumpe Yesu makofi ya shukurani.